Naam, karibu tena mtazamaji, leo ikiwa ni Jumatano na kama ambavyo nilikujuza pale mwanzoni, Jumatano huwa tunaangazia Lenzi kwa habari kwa kina zaidi. Na kwenye Lenzi leo tunakwambia kwamba kwenye jamii mbalimbali hapa nchini, hasa maeneo ya ufugaji, zenyewe zinatajwa kuwa zinaathirika zaidi na ukatili wa watoto wa kike kufanyiwa tohara, yaani kukeketwa, jambo ambalo inafanyika zaidi kwa wasichana wenye umri wa miaka 15 hadi miaka 49, ambapo asilimia 35 wamekeketwa wakiwa hawajafika umri ule wa mwaka mmoja, yaani watoto wachanga. Katika kumlinda mtoto wa kike wa Tanzania, Lenzi imepita katika baadhi ya maeneo hapa Tanzania na kumulika kinachoendelea kwa sasa.
Tanzania ni nchi yenye uzuri na utofauti, lakini chini ya uso huu kuna desturi na mila iliyopitwa na wakati inayodhuru na kuwaathiri wasichana wengi: ukeketaji wa mtoto wa kike. Ukeketaji wa mtoto wa kike ni moja ya vikwazo vinavyomkuta mtoto wa kike wa Kitanzania katika kufikia ndoto za kiuchumi na kijamii na kuacha makovu ya kudumu katika maisha yake.
Ore taata enkerai kiti mekure emurati taata nkera kietuo.
Rika letu lote tumefanyiwa hiyo mila, ikisindikizwa na ndoa za utotoni.
Ore taata nkera ormaasai nemekure oshi ninche eyieu emurata amu eetuo atum ena siai e maendeleo, neeku mekure eyieu nemekure eeta.
Kizazi cha sasa ni tofauti kwa sababu elimu inaendelea kutolewa, na sio wote ambao wameacha, wako wanaoendelea.
Sasa kigira yiok aas esiai emila kake ketii mila nikitung'uaitie amu ore emurata oontoyie enkiama akiti enkerai mekure egirai aas.
Tunatamani iishe kabisa. Mimi nilikeketwa nikiwa mdogo kwa sababu wakati huo sikuwa najua chochote na ilikuwa ni kawaida.
Peerakita nkera ormaasai irpayiani kweli.
Hali ya mwanamke na mtoto wa kike inaumiza, yaani katika wanawake 10 basi mmoja amekeketwa. Lakini nusu ya wanawake na watoto wa kike waliofanyiwa ukeketaji duniani wamefanyiwa katika ardhi ya nchi za Kiafrika, yaani kati ya watu 200 waliokeketwa duniani, asilimia 50 ni kutoka nchi za Afrika na asilimia 20 wamekeketwa na wahudumu wa afya.
Kati ya hao zaidi ya milioni 20 wamefanyiwa vitendo vya ukeketaji kupitia wataalamu wa afya.
Baada ya vita kubwa kupigwa katika kutokomeza ukeketaji wa mwanamke na mtoto wa kike nchini Tanzania, mbinu mpya ya utekelezaji wa uovu huo nazo zikaibuka. Mkoani Mara, ambao ni kati ya mikoa ya Tanzania ambayo vitendo vya ukeketaji vinafanyika kwa levo ya juu, wao wamebuni njia nyingine ikifikia wakati wa kutekeleza ukatili huo.
Kwa mwaka jana, baadhi ya koo walifanya ukeketaji kwa mabinti kwa kuwachanganya na watoto wa kiume wanaokuwa wameenda jando, ama tunasema watoto wa kiume pale wanapoenda kufanyiwa tohara zile za kimila, basi na watoto wa kike pembeni walikuwa wakifanyiwa ukeketaji. Walitumia mbinu ya kuwavalisha watoto wa kike suruali, miwani mieusi pamoja na kuwafunga chupa ili akitembea aonekane kama ni mtoto wa kiume.
Mwanamke hupitia maumivu yasiyovumilika ya kimwili na kisaikolojia na wengine kusababishiwa kifo. Hakuna mwanamke, msichana au mtoto anayepaswa kupitia maumivu hayo.
Kwa mfano unapokuwa umekeketwa moja kwa moja pale kwenye mwili au kile sehemu yako ya siri huwa tunabaki kovu. Kwa mama mjamzito ambaye anaweza kuja kujifungua, kwa asilimia kubwa anaweza akapata madhara ya heavy bleeding, na kama pia atachanika, unajua kwamba tayari ile ilishakuwa ni kovu, kuja kulishona kiukweli hapo pia inaleta changamoto. Kwa hiyo inaweza kampelekea mama kupata madhara aidha kifo au kupungukiwa damu na madhara mengine.
Vijana hawa kutoka mkoani Mara na wao wana yao ya kutoa yaliyopo moyoni mwao kuhusiana na ukeketaji mkoani humo.
Na uwezo wa kuoa msichana yoyote ambaye amekeketwa na awe hajakeketwa naoa. Na kwa koo zinazobagua msichana ambaye hajakeketwa asiolewe, na waambia wasichukulie vibaya msichana huyo na wapunguze hizo mila zao kali kwa wasichana hao.
Wakurya kwa mfano, msichana akiwa hajakeketwa hawezi kushiriki mambo baadhi, mfano kwenda kufungua zizi la ng'ombe. Pia alikuwa anaonekana ni kiumbe dhaifu, si jasiri.
Kuna koo nyingine tofauti, kuna watu haoi msichana ambaye hajakeketwa na wanawabagua sana, na inapelekea hadi kusema ambaye hajakeketwa auawe ili atoke asizalilishe koo zao.
Changamoto za hisia za mapenzi zinahusishwa kwa wale wanawake waliofanyiwa ukeketaji.
Erki yeye ana mtazamo wake kwa kile ambacho anafikiria vichwani mwao.
Mapenzi tunaweza kusema ni hisia. Kwa hiyo inaaminika na ndio ipo hivyo kwa mwanamke ambaye amekeketwa anakuwa hana hisia zozote katika mahusiano, japokuwa kuna jamii wanaamini mwanamke akikeketwa ndo anakuwa yupo vizuri, lakini hicho kitu ni kibaya ambacho pia kinamnyima uhuru yule mwanamke yeye kwa kuweza kufanya ile nani, kuweza kuwa huru katika mahusiano yake.
Kutokana na nguvu za kiuchumi walizonazo wanaume, inaonekana wao ndio wanaowezesha fedha za kufanyia sherehe baada ya mtoto wa kike kufanyiwa ukeketaji. Lakini pia upo mjadala, ni nani mchagizaji wa ukeketaji kwa mtoto wa kike?
Kwangu pia ingekuwa changamoto kweli, kwa sababu mimi pia nimekuwa wakati ili jambo linaendelea, na kiukweli sijajua kwamba ilikuwa ni changamoto, ni aibu ukiona mwanaume ambaye anaoa mwanamke ambaye hajakeketwa.
Hapa ni wilayani Babati mkoani Manyara, ambao ni mkoa mwingine wenye namba kubwa ya wanawake, wasichana na watoto wa kike wanaopitia uchungu zaidi ya ule wa shubiri baada ya kufanyiwa ukeketaji. Tuulizane kwanza, ni nani anayechagiza ukeketaji na kwa nini?
Kwa nini mwanaume ndo anapenda kwa yule mwanamke aliyekeketwa? Kwa nini? Kwa sababu unajua kabisa hana hisia, amepunguza hisia, na kwa nini unapenda kumuoa? Au anafikiria nini kwenye vichwa vyao? Mimi sijakeketwa kwa mfano, ninakuwa na hisia zote, nahisi kama mwanamke, yaani kwamba sina tofauti, najihisi sina tofauti. Kwa hiyo hapo lazima hisia, kuna mwanaume naweza kukutana naye kwamba yeye yuko chini yangu, naweza nikamzidi mimi.
Nini inaitwaje hiyo? Kekete mtoto sitaki. Mi watoto wangu sijawakeketa. Nilisikiaga siku nyingi hiyo hadithi, siku nyingi, lakini watoto wangu mimi sijawakeketa.
Sababu Mwenyezi Mungu amemtukuza sana mwanamke, amempenda sana na akampa daraja kubwa sana, mpaka pale mtume wetu alipoambiwa kwamba aseme nani, akasema mama, sema nani tena mama, sema nani tena mama, mwisho akasema baba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemtukuza sana huyu kiumbe, na sisi pia tunatakiwa ile thamani tuione, kwa sababu wengine wanakeketa mpaka mzazi. Anasema huyu hajakeketwa, basi pale pale penye uchungu wanakwenda kumkeketa pale pale, hali ya kuwa na uchungu.
Wapo wanawake ambao hawajakeketwa, lakini madhara yake wanayapata katika uzao wake, haswa akiwa na mtoto wa kiume wakati wa kufanyiwa tohara au suna.
Mimi najisikia huzuni kwa sababu hata mimi kijana wangu alitairiwa. Mimi kama mzazi wake sikustahili kwenda kumpokea kijana wangu. Nilikaa pembeni nikaenda, mke mwenzangu ndiye akampokea kwa sababu yeye ni Mkuria, alishakeketwa. Ndiye akaenda akanipokelea kijana, lakini kwangu mimi mzazi kama mzazi sikujisikia vizuri, nilihuzunika tu. Mimi nilihuzunika, lakini kwetu sisi Wakiroba, sisi hata babu yetu alikuwa anaitwa Nyerere. Kwetu sisi alikuwa apendi mabinti tukeketwe, hiyo sheria alikataa. Akasema mabinti hamkeketwi, yanaleta madhara.
Tanzania katika kutokomeza ukeketaji ina sera na sheria kama vile sera ya wanawake na maendeleo ya jinsia ya mwaka 2000. Aidha, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inatambua haki ya usawa, heshima na uadilifu, haki ya kuishi na uhuru wa kutobagua kwa misingi ya kijinsia.
Kwa hiyo masuala ya ukeketaji, pamoja na kwamba jamii zetu, mimi nitoka kwenye jamii ya Kimasai, tulikuwa tunakeketa, jamii zote zile za hasa zilizokuwa zinafanya mambo ya ufugaji wanafanya sana ukeketaji. Tunadhani sio jambo ambalo linapaswa kuendelea kuwepo. Tunapaswa kuachana nalo. Mabinti zetu, kama ni sherehe za kimila za kuvukishwa rika, wafanye sherehe bila kufanya ukeketaji.